Mambo ni mengi na kubwa linalozungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na TK Master Tuisila Kisinda ambaye bwana taarifa japo mashabiki wa Jangwani wamesikitishwa na hizi taarifa za Tuisila Kisinda kuweza kuondoka, na inaonekana kwamba dili tayari limeshakwisha kuweza kukamilika. Watu wamepanda dau, kwa hiyo hakuna kingine cha kuweza kuzuia. Siku hizi mpira wa miguu bwana ni masuala ya biashara, kwa sababu hata kule AS Vita alikoondoka na wenyewe walikuwa wanamhitaji sana, ila waliangalia kwamba kibiashara kwao itakuwaje na watanufaikaje, kwa hiyo wakakubali kuweza kumwachia. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga pia nafikiri ni kwa sababu za kibiashara wanatakiwa kuweza kuliangalia hili badala ya tofauti na mashabiki kuweza kuzungumza, kulaumu uongozi na mambo mengine mengi tu ambayo yamekuwa yakielekezwa kwa upande wa viongozi wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa bwana, wanasema hivi Kisinda ni mchezaji mzuri. Kisinda ni mchezaji mzuri ambaye namfahamu tangu hapo awali tukiwa wote AS Vita. Tuisila Kisinda ni mchezaji mzuri namfahamu tangu hapo awali tukiwa wote AS Vita. Na hii taarifa ni kwamba kutoka nchini Morocco tayari wamekwisha kujiandaa kumpokea mtu wao mpya Tuisila Kisinda. Kwa kusubscribe bwana, taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zenye mwendelezo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakwepo. Ruksa kuweza kushare pia taarifa hizi na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, wewe ukifahamu na mwingine basi aweze kufahamu. Usifahamu peke yako au asijue tu mtu mmoja alafu wengine tukakaa hatufahamu kinachoendelea. Niko tayari kuweza kukufahamisha kile ambacho nimekipata au kile ambacho kipo kwa hivi sasa. Ni usajili ndo kubwa ambalo linazungumzwa au ndo kitu ambacho kinaendelea sasa. Kocha wa RS Berkane ya nchini Morocco Florent Ibenge ameweka wazi juu ya dili la winga kutokea ndani ya kikosi cha Yanga. Namzungumzia Tuisila Kisinda kujiunga na klabu hiyo ambayo yeye ndo anaifundisha kwa sasa. Namzungumzia Florent Ibenge. Kama una kumbukumbu vizuri, huyu Ibenge ndiye kocha aliyemkuza Tuisila Kisinda kwa mujibu ambavyo ilivyo tangu akiwa na umri wa miaka 19 alipokuwa katika kikosi cha AS Vita pale nchini Kongo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamfahamu vizuri sana mchezaji, na kwa mujibu wa chanzo cha taarifa hii ambao ni Champion, wamechapisha kuhusiana na taarifa hii, wameweka wazi kwamba Ibenge amezungumza kutokea nchini Morocco na kusema kuwa amesikia taarifa za mchezaji huyo kuhusishwa na kujiunga na timu yake na kusema kwamba ni jambo zuri kwa kuwa Kisinda miongoni mwa wachezaji wazuri tena wenye uwezo mkubwa. Ameweka wazi kuhusiana na hilo kwa mujibu wa chanzo cha Champion au kwa mujibu wa gazeti hilo ambalo wameweza kuweza kufanya mawasiliano na Florent Ibenge kwa njia ya simu. Namnukuu, anasema hivi: nimesikia kuhusu Berkane kumhitaji Kisinda, ni mchezaji mzuri ambaye namfahamu tangu hapo awali tukiwa wote AS Vita. Sio mbaya sisi kuhusishwa naye, ila kwa sasa siwezi kuzungumza chochote kwa kuwa bado haijathibitishwa kuwa ni mchezaji wetu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa bwana Ibenge, kocha wa zamani wa kikosi cha AS Vita, kocha wa zamani pia ambaye alimfundisha Tuisila Kisinda wakati akiwa ndani ya kikosi kile cha AS Vita, na yeye alitimuliwa mwanzoni, nafikiri ilikuwa ni mara baada ya ligi kuweza kumalizika, kabla ya mashindano kimataifa, pia fainali zilikuwa zijachezwa, alitimuliwa kwenye kikosi cha AS Vita. Kwa hiyo sasa hivi yuko kule kwenye klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco, na huko ndiko ambako Tuisila Kisinda anatajwa kwamba kila kitu kipo safi au kila kitu ameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga kwa ajili ya kuweza kumchukua mchezaji, na kama ambavyo nimezungumza pale mwanzo kwamba Hii ni biashara na mpira wa miguu siku hizi ni biashara. Kwa hiyo inapokuja timu imepanda dau, hakuna sababu yoyote ya kuweza kuzuia kwamba mchezaji asiende, na hii pia inasaidia timu kuweza kutanua wigo, kwa maana kwamba watu kufahamu kwamba kuna klabu inaitwa Yanga au kuna klabu mfano inaitwa Simba. Inatengeneza kitu kikubwa sana kama watu walikuwa hawafahamu, kwa sababu zile sifa zitaenda kule. Mchezaji anaposajiliwa maanake ni kwamba lazima ionyeshe kwamba huyu mchezaji ametoka wapi, alikuwa anacheza klabu gani, vitu kama hivyo vinaonekana, kama ambavyo tuna wasoma wachezaji wengine ambao wanasajiliwa kwenye vilabu vyetu. Mfano tunaona wachezaji wengi kutokea nchini Kongo. Hiyo AS Vita sasa hivi inafahamika sana huku. Ukizungumza kama klabu gani, Al Ahly tunazifahamu, ukiachana na umaarufu na ubora ambao wako nao, ila kuna kitu kinaongezeka mchezaji anapokuwa amesajiliwa kwenda nje halafu ametokea kwenye ligi ya Tanzania. Yaani kuna kitu unaona kabisa hiki ni kitu kikubwa sana kwa upande wa mchezaji mwenyewe, lakini pia kwa upande wa maslahi ya timu, hasa kwenye ishu ya biashara na kuweza kutengeneza hizo pesa. Kwa hiyo mashabiki nafikiri wanatakiwa kuweza kulielewa hili, na pia kumbania mchezaji wakati mwingine na yenyewe sio afya, kwa sababu baadaye atakuja atoe lawama kwamba isingekuwaga Yanga mimi ningekuwa sehemu fulani, au ningeenda ningekuwa nimefikia hatua hii na hii. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji anapokuwa watu wameleta ofa mezani, ni vizuri kuweza kumwachia akaenda. Ukiangalia pia na umri wake unaruhusu, kwa hiyo bado na vitu vingi vya kuweza kufanya, na pengine akienda Morocco akapata ofa nyingine kubwa zaidi ya kwenda kucheza timu nyingine. Kwa hiyo inaenda inakuwa ni chain. Kwa hiyo mchezaji anapoletewa ofa mezani, hii ni kwa vilabu vyetu visiwe vina pambana kumzuia, badala yake wawe wanafurahia kwa sababu yanatanua wigo wa club kujulikana zaidi, lakini pia kwa sababu nyingine ni sababu za kibiashara, kwa sababu wana meki mkwanja pale, wanatengeneza pesa kwa kuweza kumuuza mchezaji husika. Kwa hiyo kuna hicho cha kujifunza, lakini pia future ya mchezaji mwenyewe. Huenda mchezaji future yake sio kuishia tu ndani ya Yanga, anatamani kucheza zaidi ya pale au timu nyingine kubwa zaidi Afrika, duniani. Kwa kuna vitu kama hivyo nafikiri ni vya msingi sana. Big up kwa Fenius Jacob kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Haya, big up pia kwa Willy Samata kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu, na una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako pia, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi zenye mwendelezo kila siku na kila wakati.